Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK. Mwansasu.
Ujumbe wa leo, nguvu ya maagano. Ujumbe wa leo, nguvu ya maagano. Alafu andika hivi tena, Mungu wa madhabahu ya Homina. Andika. Naomba sana utulivu leo. Wache kulaumu. Acha manunguniko. Mungu wa madhabahu ya Homina ni Mungu wa maagano. Andika hivyo hivi, ni Mungu wa maagano. Moja, andika. Ni Mungu anayeshika maagano. Umjue leo. Muda mrefu sana hii madhabahu. Watu wanachekesha kwenye hii madhabahu. Kiwaambia fanya hiki, wanafanya wanaoyataka. Ila lawama zimejaa. Bado hawajapona walio wengi. Mbili, ni Mungu anayetunza maagano. Tatu, ni Mungu anayeangalia agano. Tunaposema ni Mungu anayeshika maagano, maana yake Mungu ni wa makubaliano, anaheshimu makubaliano, sio kigeugeu. Mungu sio Mmasai. Ndio maana ukilia, Mungu anakuambia nini? Tulikubaliana nini? Mungu sio mjomba wetu. Mungu sio babu yetu. Mjukuu njoo njoo, kesho nakununulia suti, anunue. Hakuna. Wewe ni mjukuu wangu, nakupenda sana. Kuna wakati ukifika nitakugawia ng'ombe. Ni agano, lakini wakati ukifika hakuna. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayeshika maagano, anashika maagano, anakumbatia maagano, anaheshimu maagano, anaheshimu makubaliano. Wewe unalia unalalamika, mmekubaliana lini? Ni Mungu anayetunza maagano, anatunza maagano. Akiona unalalamika, anapekua, tulikubaliana nini? Siku moja nilikuwa namuuliza, mbona hali ya maisha yangu ni ngumu sana na umenipa madhabahu? Akaambia, kumbuka tulikubaliana nini? Kuna mahala tulikubaliana kwamba ukihubiri pale mimi nitakupa chakula.
Nawaambia kweli, hakuna hayo makubaliano. Yeye na mimi tulikubaliana kubeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu, sio kupewa vyakula. Kwa hiyo ukitaka vyakula, ukitaka kubarikiwa, kafanye kazi. Na ukifanya kazi, mimi nitatokeza pale. Unashangaa. Ingia naye leo. Ni Mungu anayetunza maagano. Tunaposema kutunza maagano, watu wa Mungu, wewe hata ukiumba hapo ulipo, kama uliingia naye agano, atakusubiri tu. Si unajua watu wanakengeuka bwana. Watu wanakengeuka. Watu wanakengeuka. Wewe kengeuka tu. Nenda, ukirudi utamkuta. Kama mlikubaliana, ukirejea mkumbushe. Hamjanielewa. Ibrahimu aliingia agano kwa sadaka zaidi ya miaka 400. Mungu akakumbuka alikubaliana nini na Ibrahimu. Uzao wake, wajukuu zake, akakumbuka wako utumwani. Kwa hata hivi leo unaweza ukaingia agano na huyu Mungu wa Homina, Mungu wa Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kukawa hakuna matokeo kwa sababu umekengeuka, hujatulia, hujatembea kwenye misingi na haki na kanuni ya kwake. Yeye anakusubiri, yeye anatunza agano. Unaweza kawa wewe ukapotea kwenye hiki kizazi, wanao watakuja kula mema. Kwa hili na wewe ule mema mapema, tembea kwenye misingi. Aja unaona hapa wakengeufu sana sana, sio watii. Manake wanacheleweshewa, wanajichelewesha kupokea mbaraka ulio ndani ya agano la kwao. Pata pita, Mungu hana muda. Anaangalia agano, mmekubaliana nini naye? Anachokiangalia Mungu. Anafanya kazi na watu walioweka agano naye. Walioweka agano, andikeni. Ukifika nyumbani ukasome ili ujue la kupasalo kulifanya. Tunataka kutawala na kumiliki. Hazina iko wazi. Sasa anashindwa kuruhusu, upeleke wapi? Ukafanyie nini? Ndio maana yake. Huyu Mungu, Mungu wa Bwana wetu Yesu, ndani ya madhabahu Homina, ubariki watu waliofanya naye agano. Ubariki. Kama huna agano naye hutabarikiwa. Ndio maana yake. Wewe kaingie naye agano, kamwambie Mungu, sasa hivi manabii wa uongo ni wengi. Hebu nipe ujauzito ni upate nizae mtoto nabii wa kweli. Wewe ingia naye agano. Hadaro ni makubaliano, wewe unatafuta tu watoto. Wewe vipi bwana? Nenda kanene naye kwamba saa hizi mitume jeuri wengi. Sasa mimi ninachokiona wewe Mungu wa Homina wewe, hebu pitishia humu. Mama unajidai na ujidai, wewe si msafi. Pitishia wapi? Humu. Hilo tumbo liliandaliwa ili apitishie Mungu. Apitishie nini? Sio waganga wa kienyeji wapite humu. Sio majambazi yapite humu.
Wacha Mungu wenye kusudi kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake. Mwambie. Wewe sio unakaa kaa tu hapa, nipe mme akupe mme afanye nini? Akufurahishe wewe. Sema nipe mme. Huyo mme tukifika kwenye hili kanisa hapa tukiabudu na kusifu, wingu lazima lifanyaje? Kuna watu adimu hapa wapo wa namna hiyo. Janja janja nyingi. Mungu mimi nipe mme akanifurahisha. Haya. Upati. Mimi nimetumwa nitoe maarifa. Haya ni maarifa. Unajua injili ya Mungu wa kweli bila maarifa hatutoboi. Zaidi ya miaka 2000. Ndio maana kanisa lipo tu na watu wake ni malalamiko. Watu wanaingia wanatoka. Hakuna majawabu, ni kwa sababu hakuna mlichokubaliana na Mungu. Umekuja hapa kuabudu na kuwepo hapa, umekubaliana naye nini? Umekubaliana naye nini? Kufanya kazi na watu walioweka agano naye. Pia ubariki watu waliofanya naye agano. Huyu ndio Mungu wa Homina. Huyu ndiye Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, Mungu wa miungu. Yeye ni wa maagano. Mungu wetu huyu wa Homina, watu wa Mungu, huyu mnayemuona huyu. Mungu wa Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo huyu. Anamwamini mtu aliyeweka agano naye tu. Andika, sitakukumbusha. Anamwamini mtu aliyeweka agano naye. Ni wangapi hapa mna maagano? Mungu wetu wa Homina anamwamini mtu aliyeweka agano naye tu. Kwa hiyo ukitaka mema na hazina ya mbinguni umsimu iweze kumwagika kwako, ingia agano naye. Unataka kufanya nini? Na akasema mimi nimeingia nao agano, nimewatangazia. Anawahitaji ambao mioyo yao ina utayari kwa ajili ya kuhubiri nini? Wako wapi? Jeuri hawa. Na hapo wanalia sana. Nataka nihubiri nje, akambia niliwaonjesha siku moja, we walikimbia kama Masai wa Kenya. Wapo hao. Mko hapa kwani uongo? Kila siku sina. Kila siku sina. Sio mimi. Mimi naonyeshwa. Mimi naambiwa. Yaani pasayo kukuambia wewe. Anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Ndio mwenye dhamana. Mimi ni Roho wa Mungu. Tena kuhusu habari zangu, hili ndilo agano langu. Nao asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako, iliyo juu. Huyu Roho wa Mungu ambaye yuko ndani mwangu, ndani humu. Agano Jipya wanakaa ndani sasa. Zamani alikuwa na mnashangaa. Na humu ndani ili aweze kuishi na kukaa, lazima uwe mtakatifu. Mtume, nimeanguka. Agano liko wapi? Hakuna. Huyu roho sasa sio yule anayeingilia juu na akai pachafu. Mungu wetu wa madhabahu ya Homina anamwamini mtu aliyeweka agano naye tu. Kwa watu wa Mungu, Mungu amenituma niwaambie anachokitaka kukiona kuanzia leo ni utimilifu wa agano kati ya wewe na yeye. Niko kwenye hii madhabahu, niliingia agano.
Kumbukeni nawaambia siku zote kwamba agano langu na huyu Mungu, Mungu wa miungu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Niliwaambia wakati natumwa nikaacha moja, Mungu akaniambia siendi. Unajua nikiwasimulia watu mnaona kama ni simulizi hivi. Na yote ni kwa sababu watu hawana imani. Mungu anasema, Mungu anaongea, Mungu anaonekana. Ukitaka umuone, ingia agano naye. Mungu haendi kwa hasara. Umuone wewe kwa faida ipi wewe? Ili kitokee nini? Wenzetu wazungu huwa wanaishi kwa maagano. Unaomba misaada kwao, mnakubaliana unaenda kufanyia nini. Ukifanya nje na makubaliano, wanakata. Mungu ni ufahamu. Mungu ni maarifa. Unataka kwenda kulima shamba ukavune, ili kiwe nini? Ili kiwe nini? Acheni ujanja ujanja. Ili kiwe nini? Tunalia kila mara, hatuna agano, tunajiendea tu. Kisa babu na bibi walikuwa wanalima na umezaliwa kwenye kilimo. Achana na ujinga wewe. Amkeni nyinyi. Kisa jirani anaenda shambani na wewe unaenda shamba. Acha ujinga wewe. Unaenda shambani kufanya nini? Kwa sababu tuko chini ya jua. Watu lazima tufanye kazi, kwa na mimi nafungua duka. Hey. Unafungua duka kwa ajili ya nini? Unasali kwa ajili ya nini? Usisali tu. Usisali tu. Usisali tu. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Kweli mnanielewa? Nyinyi hamnielewi. Na yote ni kwa sababu ya mazoea. Tena kuhusu habari zangu, sio mimi. Hili ndilo agano langu. Nao asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako, iliyo juu yako, na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kamwe. Kwenda shambani kulima ili uvune, mwambie Mungu unataka ulime kitokee nini na ni kwa ajili ya nini? Unaenda kufungua biashara ni kwa ajili ya nini? Ukimwambia ni kwa ajili ya kujenga utukufu wa kwako, lazima ajifunue. Lakini ukisema ni kwa ajili ya wewe na mmeo au mkeo ili muonekane mjini, usitegemee. Mimi sina injili nyepesi. Nasema kweli. Na kweli itatuweka huru. Hasa kwa huyu Mungu wa Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo. Yeye ni Mungu wa maagano. Agano ni makubaliano. Lugha rahisi ni Mungu wa kukubaliana. Kwa hiyo nachokusihi, nachokuomba, kuanzia leo kakubaliane kitu na Mungu. Ila pana vita. Pana vita. Tusiende shambani kwa sababu asili yetu ni kulima. Tutapoteza siku na muda huko haijai kutokea.
Mungu atakwambia kwani mimi nilikutuma ukalime? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano, hufanya kazi na watu walioweka agano naye. Kwa watu wa Mungu, katika ujumbe wa leo, cha msingi zaidi, naomba uchukue hatua. Nimehubiri muda mrefu sana kwenye hii madhabahu, nimeleta ujumbe wa Mungu mara kwa mara kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Huu ndio ufafanuzi wa hilo neno. Zaburi 55, neno la Mungu linasema, mmepona? Mmepona watu wa Mungu? Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa usitegemee kwamba kuna agano lisio na sadaka. Watu wanachekelea, unajua mzigo ulipo sasa ndio hapo. Kwa dhabihu. Musa kila akitoka mlimani akijadili kitu na Mungu lazima atoe sadaka. Ndio maana wenzetu wa upande wa pili kila siku wanachinja. Ni hatua kwa hatua. Leo Mungu ameongea nini na wewe? Natoa maarifa. Tunalia mno. Tunalia mno. Tunalia mno. Ile Noa imekaa zaidi ya mwezi. Nilikuwa sijaitolea sadaka. Sasa ilivyoingia hiyo gari nyingine kumechachamaa, naona mimi navamiwa. Namuuliza Mungu akaambia, ukumbuke nimetoka tu kutoa sadaka. Wa bodaboda alikotoka ameingia kwenye ile Noa haijawahi kutokea. Nawaambia kweli, msimamizi wa huduma usishangae. Alikotoka. Manake kama utimilifu wa sadaka ukuwepo, ambacho kilikuwa kimeandaliwa ndani ya ile wiki ilikuwa ni hatari. Kumiliki na kutawala sio lele mama. Siwaogopeshi, lazima msimame. Tajua ngewe alikuwa nayo ngewe, utajua wewe, mimi sikuwa nayo mimi. Alikuwa nayo ngewe. Tajua wewe. Manake shetani anapenda kuvuruga kitu. Toa kutoa sadaka tu wiki iliyopita. Lazima zile gari uzitolee nini? Kumshukuru nani? Ngewe anatetemeka. Ndio usitetemeke mwanangu. Na bodaboda yuko hapa. Na ndio huyo ya, wewe nenda bwana. Wewe nenda. Mimi nitatengeneza mwenyewe. Tunachomekwa. Wewe mtumishi mzima unaanza, hey, kamata huyo ngewe. Hey, akalipe huyu. Ha, wewe mtumishi wa wapi? Unaona gharama nyingine. Huku ndani kuna uma. Amekutegeshea. Kwa na maarifa. Tunaposema tunataka kutawala na kumiliki, lazima Mungu awe katikati yetu. Haleluya. Haleluya. Tunatawala na kumiliki, lakini tusisahau. Maneno watu wa Mungu, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mungu anawahitaji. Maana ya kukusanywa, tunapokutana mara hapa tuwe wakamilifu. Kayafanyie kazi haya. Mungu yeye amesema. Tukikutana hapa ambao ni kweli tuna agano na Mungu. Ni vitu vidogo. Haleluya. Tutalima, tutavuna. Haleluya.
Haleluya. Tutafungua biashara, hazitapingwa. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, huyu ndiye Mungu wa hii madhabahu aliyenituma kwa siku ya leo nilete huu ujumbe. Mene watu wa Mungu, nguvu ya maagano. Kwa maagano yana nguvu kubwa sana katika kufanikiwa kwenye kanisa. Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako, shika neno na ukalitendee kazi. Shika neno na ukalitendee kazi. Amina watu wa Mungu.